Idara ya huduma za dharura ya Israeli leo Jumapili imesema kuwa walinzi watatu wa mpakani wameuawa kwa kupigwa risasi kwenye kivuko cha Allenby kwenye mpaka kati ya Ukingo wa Magharibi na Jordan. Mamlaka ya viwanja vya ndege ya Israel ambayo inaendesha kituo cha mpaka katika njia ya kuvuka ya Allenby na Jordan imesema kwamba wanaume watatu waliokufa walikuwa wakifanya kazi kwenye kivuko hicho. Utambulisho wa mshambuliaji huyo bado haujajulikana kwa wakati huu, na Wizara ya Mambo ya Ndani ya Jordan imesema imeanza uchunguzi. Meneja wa kivuko hicho Alex Chen amesema aliyefyatua risasi alikuwa ni dereva wa Jordan na kuongeza kuwa kivuko hicho kimefungwa hadi itakapotangazwa tena. Alex Chen amesema gaidi huyo aliwapiga risasi wafanyikazi watatu wa kituo cha Allenby kwa ukaribu kabla ya kuuawa na mlinzi mwingine. Mamlaka ya viwanja vya ndege ya Israeli imesema vivuko vyote vitatu vya ardhi kati ya Israeli na Jordan vimefungwa kufuatia shambulio hilo. Kivuko hicho cha Allenby kinahudumia Wapalestina na wageni huku Waisraeli wakiwa hawaruhusiwi kukitumia. Jeshi la ulinzi la Israeli katika taarifa yake limesema gaidi huyo alikaribia eneo la daraja la Allenby kutoka Jordan kwa roli, akatoka nje ya roli hilo na kufyatua risasi kwa vikosi vya usalama vya Israel vinavyofanya kazi kwenye daraja hilo. Hata hivyo, jeshi la ulinzi la Israeli limesema kuwa waliouawa katika shambulio hilo ni raia wa Israel na sio wanajeshi. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amelaani shambulizi hilo akisema walinzi wa mpaka waliuawa na gaidi mbaya. Katika hotuba yake mwanzoni mwa mkutano wa kila wiki wa serikali, Netanyahu amesema Israel imezingirwa na itikadi ya mauaji inayoongozwa na mhimili wa uovu wa Iran. Tukio hilo la leo Jumapili linakuja karibu wiki mbili baada ya jeshi la Israeli kuanzisha moja ya operesheni zake kubwa zaidi katika Ukingo wa Magharibi kwa miaka mingi kwa kufanya uvamizi kwenye barabara kuu za ngome na kuanzisha mashambulizi ya anga katika maeneo mengi ya eneo hilo linalokaliwa. Mapigano katika Ukingo wa Magharibi yamekuwa ya mara kwa mara tangu Israeli ilipoanzisha vita vyake huko Gaza kujibu shambulio la Hamas kusini mwa Israel mnamo Oktoba 7, 2023. Wanajeshi wa Israel na walowezi wameua karibu wa Palestina 700 katika Ukingo wa Magharibi na Jerusalem Mashariki tangu Oktoba 2023 kulingana na Wizara ya Afya ya Palestina huko Ramallah, ambayo takwimu zake hazitofautishi kati ya wanamgambo na raia. Jordani ilikuwa nchi ya pili ya Kiarabu kutia saini mkataba wa amani na Israel mwaka 1994 na imekuwa ikikosoa sana operesheni za kijeshi za Israel katika Ukingo wa Magharibi na Gaza. Jordan pia ni mshirika wa karibu wa Marekani ambayo inapokea msaada mkubwa wa kijeshi. Imeandaliwa na kusanifiwa na mimi Dennis Kumwenda. Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.